Ili kuwa wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Uhali gani mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Shanti TZ popote pale ambapo unakuwa unapatikana, tukiwa tunahakikisha tunaendelea kukuletea mfululizo wa habari. Mimi ni Sport Lady Ray Kavishe, kama ambavyo tulikusogezea hapo jana kuhusiana na habari ambayo inaendelea mpaka sasa hivi kunako vyombo mbalimbali vya habari. Basi habari inayozungumziwa ni kuhusiana na golikipa wa klabu ya Yanga Ramadhani Kabwili ambaye ametoa shutuma za kumshutumu mmoja wa kiongozi ambao hakutaka kumtaja jina kutokea katika klabu ya Simba kuhusiana na hujuma za kupanga matokeo. Sasa Simba wamekuja na kauli yao, lakini pia TFF, Tanzania Football Federation, wamekuja pia na tamko lao rasmi kuhusiana na kile ambacho ameweza kukisema Ramadhani Kabwili na kinaendelea kushughulikiwa kama ni cha kweli, wenye hatia ni Simba ama ni Yanga, basi TFF chini ya kamati ya masaa 72 pamoja na vyombo vya serikali basi wameahidi kufanya kitu. Kabla sijakuletea tamko ambalo wamelitoa TFF, hebu tukapate kumsikiliza kwanza Ramadhani Kabwili alichokisema jana alipokuwa akihojiwa na moja ya kituo cha redio hapa nchini.
Ilikuwa ni mchezo kwanza wa Coastal Union nakumbuka pale Tanga. Huo mchezo uliisha kwa 1-1. Hapo nilikuwa bado na kadi mbili. Tulikuwa inazungumziwa sana kuhusu mchezo wangu mimi huko mbeleni Simba na Yanga, oh Kabwili ni mdogo hivi na hivi. Ukafuata mchezo wa Singida, tulitoka suluhu ya bila bila. Baada ya hapo tukawa tunacheza mchezo wa mwisho pale Tanga na Singida na JKT Tanzania, tulishinda 1-0 hiyo mechi. Na hiyo mechi, kabla ya mechi kwanza ilikuwa ni usiku, nilipigiwa simu na kiongozi mmoja wa Simba. Alinipigia simu akanambia, mimi naitwa mtu fulani, nahitaji tuongee. Nikamwambia okay, subiri nikifika camp, kwa sababu tulikuwa ndo tupo na tunatoka Singida ndo tunakuja hapa, kwa sababu tulitoka usiku wake ili kuweza kuiwahi.
Bado mko Tanga. Ah, kumbuka zile game zenu zilikuwa ya.
Tukufika pale Tanga, basi mimi nikampigia, kumpigia akanambia okay, nimwambia nimeshafika nipigie, kwa sababu nilikuwa sijaweka vocha. Akanipigia. Baada ya kunipigia kwenye line yangu ya Tigo ndo akaanza kunifahamisha, tunahitaji uweze kupata kadi ya mchezo huu hapa ili usiweze kucheza mechi ya Simba, uwe na kadi tatu za njano, ila huwezi kufanya kazi bila malipo. Mimi kama mimi nimejitolea, nitakupa ST mpya na kadi ya ST, kila kitu na ufunguo.
Jina lako.
Jina la huyo mtu
Anasema jina la kadi ya gari yani yeah.
IST, IST namba D. Basi akaniambia kama una mtu yuko Dar, kwa sababu uko Tanga, niambie huyo mtu naenda nampa kabisa, nampa na hiyo gari hapo hapo mkono kwa mkono, kila kitu kitakuwa kiko sawa. Jibu la haraka mimi nikamwambia siwezi. Baada ya hapo nikamwambia mtu ambaye nilikuwa nalala naye, nikamfahamisha. Baada ya kumfahamisha akaniambia twende tukamwambie kocha. Nikamwambia basi okay. Kesho yake tunaenda kwenye treni ya mwisho ili kuweza kucheza mechi ya JKT Tanzania, nikamweleza kocha mapema kabla mchezo ujawa kesho yake.
Mwenye hela.
Nikamwambia, akanambia usikubali na isije kutokea, wakikufuata tena utanipa hiyo namba then mimi nitawapigia. Basi kurudi chumbani, tumeshatoka mazoezi ya mwisho, alinipigia tena akanifahamisha, umefikia wapi kuhusu ile swala nilokuambia? Nikamwambia mimi sitoweza, pia naomba msinisumbue tena. Baada ya hapo nilichukua ile line nikaivunja, na nilimwambia mtu mmoja anaitwa Chicharito.
Ah, Chicharito ya.
Yeah, of course, analifahamu ile kitu.
Alifahamu.
Yeah, nilimfahamisha, kwa hiyo akawa attention na yeye akawa analijua hichi kitu. Kwa hiyo baada ya pale mimi simu zangu kwanza zilikuwa hazipatikani mpaka mchezo wa ulivyoishaga. Basi nashukuru Mwenyezi Mungu mchezo uliisha salama.
Au kuona kwamba ulikuwa ni mtego wewe kwa zile taarifa, ushamwambia kocha na baadhi ya watu wanajua, tena ukapangwa kwenye ile game na matokeo yalikwenda ndivyo sivyo. Haukuona yani pressure kwanza ulivyoambiwa leo Kabwili, game hii utaanza na matokeo yalivyoisha, reaction yako, hofu haikutanda kwamba inawezekana wakaamini kwamba labda nimepita na
Kwa sababu nilikuwa sina hofu, kwa sababu niliwaambia hadi majina niliwaambia ya hao viongozi walionifuata. Kwa hiyo ilikuwa ni jukumu lao wenyewe. Mimi jukumu langu lilikuwa ni kucheza. Niliwaambia na nikawapa hadi namba. Sijui wenyewe kama waliwampigia ilikuwa vipi, mimi siwezi kufahamu hicho kitu.
Okay, reaction ya kocha mwenye Zahera?
Alichukulia ni kitu ambacho yani cha ajabu, lakini yeye kocha kama kocha alibaki.
Kwenye msimamo wake lazima ucheze mechi ijayo. Akaniweka saikolojia yangu iwe sawa. Basi namshukuru Mwenyezi Mungu, ile mechi iliisha, sikuweza kupata kadi na tuliweza kupata pointi 3. Kwa hiyo nikawa najiandaa mechi ya Simba na Yanga, na baada ya mechi ya Simba na Yanga, kabla kwenye warm up akanisisitiza, unakumbuka kitu fulani kilifanyika hivi na hivi. Kwa hiyo hapa ndo wakati wake sasa kuonyesha kile kitu ili uweze kuwaaminisha watu kama ulifanya kile kitu.
Kama ambavyo umepata kumsikia Ramadhani Kabwili kile ambacho amekisema, na aliahidiwa hadi kupewa gari kama ambavyo umesikia. Sasa hakuna kitu ambacho kinashindikana, kila kitu kitafuatiliwa na basi mwenye hatia atajulikana. Kama ni skendo zimetengenezwa ama ni kitu cha kweli, basi yoyote ambaye mwenye hatia ataweza kupatikana. Basi wameweza kutoa taarifa kwa vyombo vya habari Tanzania Football Federation, ambapo wameandika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imesikia tuhuma zilizotolewa na mchezaji wa Young Africans Ramadhani Kabwili kuhusu tuhuma za upangaji matokeo alizozungumza kupitia chombo kimoja cha habari. Sekretariati ya TFF imeiandikia barua kamati ya maadili kufuatia jambo hilo, ikiwa pamoja na kufahamu undani wa jambo lenyewe. Aidha, TFF itavijulisha vyombo vingine vya usalama ili viweze kusaidia uchunguzi kubaini ukweli na hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. TFF siku zote imekuwa ikipiga vita vitendo vya upangaji matokeo katika mpira wa miguu. Imetolewa na Clifford Mario Ndimbo, afisa habari wa mawasiliano TFF, Januari 27, 2020. Basi ndio kitu pekee ambacho TFF imeweza kukisema siku hiyo ya jana, ambapo mara baada ya wao kusikia tuhuma ambazo ameweza kuzitoa mchezaji huyo wa Yanga. Lakini Haji Manara, msemaji wa klabu ya Simba, hakuwa nyuma, aliweza na yeye kutoa lake la moyoni, ambapo amesema kesho, yani siku ya leo, aliposti picha ya Ramadhani Kabwili kisha akasema kesho, nikimaanisha leo, tutajibu tuhuma za jumla jumla alizozitoa huyu mchezaji kwa klabu yetu. Muhimu wakati huu akijiandaa kikamilifu na ushahidi wa hizo tuhuma. Lakini pia siku hii hapa ya leo ameweza tena kumposti Ramadhani Kabwili kisha akaandika, moja ya jukumu langu kuu Simba, licha ya kuisemea hii klabu, lakini ninao wajibu wa kuitangaza na kuilinda image ya taasisi hii. Narudia tena na tena, hili alilozungumzia mchezaji huyu tukikubali tuliache au kulipuuza litaleta demeji kubwa kwetu na kwa ustawi wa soka letu nchini. Bila shaka yoyote wa Tanzania leo mtasikia stendi yetu juu ya tuhuma chafu dhidi ya machampioni wa taifa hili. Yapo ya kupuuzia ila sio hili. Ndicho ambacho aliweza kukisema Haji Manara kwa siku hii hapa ya leo. Kwa hivyo kinachongojewa ni uchunguzi zaidi. Kama ni kweli alizungumza kwa njia ya simu, basi mitandao watafata kunako mitandao ambayo ilitumika, then sauti ichukuliwe. Kama ni kweli, basi kila kitu kitapatikana na ushahidi utakuwa umewekwa hadharani. Hii hapa ni Shanty TZ, niachie maoni yako hapo chini kuhusiana na kitu ambacho nimekusogezea hapa. Cha msingi pia usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Mletaji wa taarifa hii ni mimi Sport Lady Ray Kavishe.